Mitambo yetu ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 300. Kwa hiyo tuna upungufu. Yapo maelekezo ambayo tumeyatoa. Elekezo la kwanza, lazima tukubali kwamba tuna upungufu. Lakini jambo la pili, lazima tukubali upungufu huu na kiasi hichi ambacho cha maji tunachokizalisha lita milioni 300, na jana tumepata lita milioni 70 Kigamboni, lazima zitumike vizuri kwa wananchi wetu. Tunatambua kabisa tuna maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21. Lazima zitumike kwa kipindi hichi, tuweze kuchimba visima vya dharura ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani lazima tuvuke katika kipindi hichi kigumu. Shughuli yenu kwa ajili ya kukabidhiwa mitambo nchi nzima. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake, lakini tuna mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Tunaona kabisa maeneo mengine si ukichimba utapata maji. Leo tunaona maji yanapotea, tunataka tu transform DDCA, badala mvua kula maafa, mvua iwe fursa kwa Watanzania kupata huduma ya maji safi na salama.
DAWASA wamekuwa ni marafiki wa kutusaidia ni namna gani tuna overcome maeneo haya yenye watu wengi ili tuweze kuvuka salama. Niwahakikishie wana Ubungo, kwa jitihada zinazofanyika na mipango tuliyo nayo, tatizo la maji litakuwa historia. Tumuombe Mungu atubariki kwa kudra zake, lakini tuwaombee wataalamu wetu kwa njia wanazozifanya pia ziweze kukidhi matarajio ya wananchi.
Mahitaji ya wananchi wa Kigamboni peke yao ni lita milioni 25 kwa siku. Sasa kutokana na hali ya ukame iliyotokea na tatizo la uhaba wa maji kwa Dar es Salaam yote, kwa maelekezo ya Wizara ya Maji, kwa maelekezo ya serikali, DAWASA watatoa kiasi cha maji kutoka Kigamboni kuleta huku maeneo ya mjini, Ilala, Kinondoni, ili kupunguza makali ya uhaba wa maji.